Kwa majina naitwa Mwalimu Yusti Peter Imba. Mimi ni mwanafunzi mhitimu kutoka Chuo cha Kiislamu Morogoro. Nafundisha masomo ya hesabu pamoja na chemistry. Nashukuru sana kuwepo Mafia kwa sababu ni mwalimu ambaye nimefundisha kwa field zangu zote, lakini pia nimekuja hapa kujitolea, na katika safari zangu zote ambazo nimekuwepo hapa nashukuru sana tumekuwa tumeshirikiana vizuri na walimu ambao tumekuta hapa, lakini pia tumeshirikiana na ofisi ya mbunge. Ofisi ya mbunge wa Dr. Omar Kipanga ndio ambayo imetuwezesha sisi wanafunzi ambao tunatoka vyuo mbalimbali kuja kufanya field zetu huku, lakini pia kwa wale wanafunzi ambao wanapata nafasi ya kujitolea huku. Kwa hiyo mimi ni nashukuru sana ofisi ya mbunge kwa kile ambacho inakifanya, ni kitu kizuri, inaleta hamasa kwenye elimu, lakini pia ninatoa wito kwa viongozi mbalimbali waweze kuiga hatua hii ambayo anaifanya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia pamoja na ni waziri, naibu waziri wa elimu na sayansi na teknolojia. Nashukuru.
Kwa majina naitwa Kudra Shabani Omari, mhitimu kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, nafundisha masomo ya chemistry na biology. Napenda kuishukuru ofisi ya naibu waziri wa elimu, pia mbunge wa jimbo la Mafia kwa ushirikiano wake kuwasapoti walimu wanaojitolea pamoja na walimu wa field katika kuiboresha taaluma au elimu ya Mafia. Pia wito wangu, napenda kuwashauri wazazi pia walimu wengine kutoka vyuo mbalimbali waje watoe sapoti katika wilaya ya Mafia ili kuboresha elimu.
Kwa majina naitwa Hamisa Ahmad Mohamed, natokea chuo cha Mwalimu Nyerere Kigamboni, Dar es Salaam. Nipo hapa kama mwalimu wa kujitolea katika shule ya sekondari ya Baleni. Naishukuru serikali, ofisi ya mbunge na ofisi ya mkurugenzi wa wilaya ya Mafia kwa kuwawezesha walimu wa kujitolea na walimu wa kujitolea na walimu wa field kuja wilaya ya Mafia kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi walioko Mafia. Wito kwa wazazi, walimu na walezi na wanafunzi kwa ujumla ni kujitahidi katika masomo na wazazi kuwawezesha watoto wao pamoja na serikali ili kufikia malengo ya elimu.
Kwa majina naitwa Baraka Yusufu Omari, natokea chuo cha Waislamu Morogoro MUM, na ni mwalimu wa shule ya sekondari Kirongwe. Nimefurahi sana kufika Mafia na nimependa kuendelea kubaki Mafia kwa sababu kwanza tumeona watu wa huku wana ukarimu kwa kiasi kikubwa, hatukutegemea kwa yale ambayo tuliambiwa na tulivyoyakuta. Kwa hiyo tunashukuru sana, haswa kwa shukrani za dhati ziende kwa Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Mafia Bwana Omari Kipanga, kwa sababu kwa kiasi kikubwa ameonekana kuwa akisapoti swala la elimu huku, na sisi tunafurahi kwa sababu tulipata huduma zote vizuri, tulisaidiwa vizuri na tulipokelewa vizuri kwa ukarimu mkubwa. Kwa hiyo hatuna budi kushukuru, lakini pia tunaahidi kuwa tutaendelea kuwepo huku mpaka hapo ambapo tutafanikiwa katika mambo yetu mengine. Kwa hiyo inshallah, nashukuru sana.
Naitwa Mohamed Faki, natokea Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Ni mwalimu wa kujitolea katika wilaya ya Mafia, pia ni mzaliwa wa wilaya hii. Nashukuru sana Mheshimiwa mbunge wa Mafia QS Kipanga katika kusapoti elimu katika wilaya yake, lakini pia tunashukuru ofisi ya mkurugenzi na wadau wote wa elimu katika kusapoti wilaya hii, kwa sababu ameisapoti sana elimu kupitia kuwaleta walimu wa kujitolea kutoka katika vyuo mbalimbali vya Tanzania ikiwemo Chuo Kikuu cha Waislamu cha Morogoro. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi au wadau wa elimu kuwasisitiza watoto wao au kuwapeleka shule ili kufanikiwa katika elimu yetu.
Kwa majina naitwa Husna Ali Abdalla, ni mwalimu kutoka Chuo cha Kiislamu cha Morogoro.
Nipo Mafia kwa ajili ya zoezi la field, lakini napenda kushukuru serikali ya mkurugenzi pamoja na mbunge wa jimbo la Mafia Mheshimiwa Kipanga kwa mapokezi yake na ukarimu wake kuanzia zoezi hili mpaka mwisho wake. Nipende kutoa wito kwa wazazi wa wilaya ya Mafia katika kuwawezesha wanafunzi, especially wanafunzi wa kike katika swala zima la kupata elimu. Watoto wa kike wakiwezeshwa wanaweza. Asanteni sana. Haya. Changamoto za watoto wa kike katika elimu Mafia, swala la kwanza ni swala la wanafunzi kubeba mimba. Hili linawapelekea wanafunzi kuacha shule. Nikiwa kama mwalimu wa field kwa kipindi hiki tumejitahidi mara kadhaa, kama nikiwa mwalimu wa kike, kuongea na wanafunzi wa kike katika kuhamasisha masuala mazima ya elimu na kuacha hayo habari za mahusiano, wa focus na elimu. Kwa namna moja ama nyingine tumefanikisha kwa kiasi chake, mabinti wanapata elimu ya jinsia. Kwa namna yake tumeona mafanikio. Swala lingine kwa wanafunzi wa kike, kunaonekana kuna changamoto ya ukaribu kati ya wanafunzi na walimu, especially wanafunzi wa kike. Muda mwingine wanapata matatizo wakiwa shuleni, lakini kule swala la kutokuwepo kwa ukaribu kati ya mwalimu na wanafunzi, wanashindwa kueleza zile changamoto ambazo zinawapitia, ikiwemo swala la unyanyasaji nyumbani au shuleni au huko majiani wakati wakiwa wanaelekea shuleni. Nitoe wito kwa wazazi katika kupambania swala zima la elimu hii kwa wote, sio tu kwa watoto wa kike. Lazima wapambane, wahakikishe watoto wanapata elimu bora.
Endelea.
Kwa majina naitwa Abdullahi Muhammad Yahya, ni mzaliwa wa Mafia. Ni mratibu wa KED kwa maana Kipanga Education Development Program ambayo inahusiana na masuala mazima ya mambo ya kielimu.
Tajia vikwazo vya elimu.
Mwandishi ananiuliza kuhusu vikwazo vya elimu Mafia. Kikweli elimu Mafia ina vikwazo vingi. Cha kwanza, tuini katika utaalamu kidogo wa masuala mazima ya kielimu. Wanasema ili mwanafunzi afaulu anahitaji vitu viwili. Kuna kitu kinaitwa intrinsic motivation na kuna kitu kinaitwa extrinsic motivation. Tukisema intrinsic motivation, kwa maana ni zile jitihada za kwake mwenyewe yule mwanafunzi, jitihada za ndani za kwake mwenyewe. Lakini extrinsic motivation ni zile jitihada za nje, ile support anayopata nje, kama vile wazazi, serikali, jamii na watu wote wanaomzunguka yule kijana katika kupata elimu. Sasa Mafia, katika kikwazo kikubwa ambacho tunachokipata ni kwamba jamii ama wazazi wapo nyuma sana kufuatilia maendeleo ya mtoto wao. Kama ilivyo, ili chakula kiive kinahitaji mafia matatu ama mafiga matatu. Yakitimia mafiga matatu, hapo ndio sufuria itakaa, chakula kitapikwa na kitawiva na kitatumiwa kwa matumizi mazuri ya kuleta faida katika miili ya mwanadamu. Vile vile katika elimu anahitajika watu watatu. Anahitajika mzazi, anahitajika mwalimu, anahitajika mwanafunzi. Hapo elimu itapikwa katika kuhakikisha mtoto anapata jambo hilo. Lakini kwa Mafia suala hili kwetu limekuwa ni gumu sana. Bahati nzuri mimi nimesoma Mafia na naijua Mafia na najua mazingira na nawajua pia wazazi wangu. Mafia huwezi kukuta mzazi anakwenda shuleni anaenda kuulizia matokeo ya mtoto wake. Sasa kinachofuata ni nini? Mwanafunzi akisha kujua kwamba mimi hakuna mtu anayenifuatilia katika masuala mazima ya kielimu, basi anakuwa anarudi nyuma kimasomo, anakuwa jitihada hakuna, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kucheck, hakuna mtu ambaye anaweza kufanya analysis, hakuna mtu ambaye anafanya experiment kwamba kuhusiana na masuala mazima ya elimu yangu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni hicho ambacho kinachotuharibu kwa Mafia, ili participation ya wazazi imekuwa ni ndogo. Lakini ya pili ni vishawishi. Vishawishi ambavyo vinakumbana na marafiki ambao wapo, vishawishi vinakutana na mazingira. Lakini pia nimegundua Mafia, nimefanya uchunguzi katika asilimia 70% ya wanafunzi ambao wanaopata mimba ni wale ambao wanaishi katika familia ambazo aidha anaishi na baba wa kambo na mama mzazi au mama wa kambo na baba mzazi. Kwa hiyo namna ya kumdhibiti yule mtoto inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu wale ambao waliokuwepo pale wanakuwa sio wale wahusika ambao wanaweza kupambana na ikawauma zaidi.